Ndugu mnaonitazama na kunifuatilia katika kipindi cha Morning Light cha asubuhi ya leo, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Moyo wangu una furaha kubwa kwa kuona kwamba Mungu ametujalia kuamka salama. Ametupa siku iliyojaa matumaini, siku ambayo tunataraja la kuona mkono wa Mungu kwa kiwango kingine na kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yetu kwa kiwango kipya. Na mimi nina neno la Mungu kwa ajili yako katika asubuhi ya leo, ambalo ni maombi yangu ya kwamba Mungu amsaidie kila mmoja ambaye analisikiliza na kulifuatilia, liweze kumpa hatua nyingine ya maisha, liweze kufukuza laana, mikosi, liweze kumbadilishia maisha aliyokuwa akiyaishi. Naomba asubuhi ya leo nisome katika kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza mstari, samahani, sura 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hakumnichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi kupigana wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutakufanya sawasawa neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Na Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu ambao tuko pamoja mkinifuatilia katika programu hii, ninataka niseme tena maneno ambayo unajua yatakutoa mahali na kupeleka mahali pengine. Maneno haya yana kichwa kinachosema, watakubadilisha maisha yako sio watu, bali ni mbegu ya Mungu iliyomo ndani yako. Ndani mwako kuna mbegu ya Mungu. Na mimi ningeomba nikusihi unayenisikiliza katika programu hii, itambue mbegu ya Mungu iliyomo ndani yako, uitunze. Ni mbegu ya kimungu iliyomo ndani yako ndiyo itakayokubadilishia maisha, wala si watu watakaokubadilishia maisha. Watu watakaokuleta mahali pa heshima na utukufu unaowadhania, inawezekana ukaishia kuvunjika moyo na kuchanganyikiwa, kwa sababu utashangaa watakapofeli kufanya hicho ulichotarajia kutoka kwao. Lakini ndani mwako kuna mbegu Mungu aliweka.
Ile mbegu ambayo Mungu alikuwekea ndio hiyo ambayo wakati wake utakapofika itaota, na itakapoota watu wote wataihitaji, na watakapohitaji maisha yako yatabarikia hapo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kuna mtu nimesoma habari zake anaitwa Yefta. Kwa sifa za kawaida hakuwa na sifa yoyote inaweza kumstahilisha kuwa mwamuzi au mtawala au kiongozi wa watu. Kitu pekee alichokuwa nacho ambacho maandiko yamekisema moja kwa moja kwenye mstari wa kwanza ni ushujaa. Mungu alimtilia ndani mwake mbegu ya ushujaa. Basi ndio kitu pekee alikuwa nacho. Vitu vingine hakuwa navyo. Sifa za kifamilia ni mtoto wa nje ya ndoa. Hana sifa. Ni mtoto wa nje ya ndoa. Sifa zingine ni mtu aliyekataliwa na ndugu zake, asiye na urithi nyumbani kwao. Kwa lugha nyingine, sifa yake nyingine ni mtu hana identity, hana mahali pao panapotambulika, wala hana familia ambayo anatambulika kwayo, wala hana ukoo ambao anatambulika kwao, hana ardhi ambayo inatambulika kwa jina lake, hana kitu. Sifa nyingine, marafiki zake ni mabaradhuri, watu mabaradhuri ndio kampani yake. Na hakupata kampani ya mabaradhuri kwa sababu ni tabia yake, anataka hivyo, lakini ndio watu pekee waliomkubali. Watu wengine wote ambao walikuwa na sifa kama za kwake, wao walimwona kwamba hana sifa kama za kwao. Japokuwa yeye ana sifa kama za kwao, lakini wao hakuona ana sifa kama za kwao. Kwa hiyo nao walimkataa. Hakuna kundi lingine la kijamii lililompokea isipokuwa watu mabaradhuri. Ndio waliosema njoo basi wewe angalau wewe na sisi tushikamane. Ndio waliomkubali. Hakwenda kwa sababu amechagua kuwa baradhuri. Alikaa na mabaradhuri kwa sababu ndio waliompokea, ndio waliomkubali, ndio waliompa nafasi kwenye maisha yao. Mabaradhuri wakamwendea, wakatangamana naye. Biblia ukisoma vizuri haisemi yeye akawaendea mabaradhuri. Naomba nirudie mstari upate kunifuatilia vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Inasema mstari wa 3, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda kutangamana na Yefta. Mabaradhuri ndio waliokwenda, walimwona amekaa mpeke mpeke, amekataliwa, hana kampani, hana jamii na mkubali, hana jamii na mpokea. Wakamhurumia mabaradhuri, wakamhurumia, wakaenda wakamchukua, wakamwingiza kwenye kundi lao. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo akatangamana na mabaradhuri, si kwa sababu anataka kuwa baradhuri. Akatangamana na mabaradhuri kwa sababu mabaradhuri ndio waliomkaribisha, wakati hakuna mtu mwingine kwenye jamii anayemkaribisha Yefta. Watu wote wamesukumia mbali Yefta isipokuwa mabaradhuri. Na wengine sifa yake nzuri wanaijua, wanajua ni shujaa, lakini kwa sababu ana lebo nyingine ya mwana wa nje ya ndoa, ushujaa wake hawakuhesabu kwa kitu. Alipokataliwa na ndugu zake, wale waliokuwa najua ndani mwake kuna mbegu ya ushujaa hawakuitambua muda huo. Kwa usikate tamaa kwa sababu una kitu kizuri watu wakione, bado kina siku yake tu. Changamka, changamka moyo wako. Kuna wewe huwezi kujitambulisha wala huwezi kutambulisha sifa zako, lakini tarehe na siku ya Mungu kutambulisha sifa zako inakuja, na mimi niko hapa kuitangaza kwa jina la Yesu. Niko hapa kuitabiri kwamba Mungu aitokeze tena. Nguvu ilikuwa imefunika sifa yako njema, ukungu ulikuwa umefunika sifa yako njema, giza lilikuwa limeficha sifa yako njema, liondoke kwa ujumbe wa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Sifa yako njema ikapate kufunuliwa Juu ya giza ambalo lilikuwa limeifunika, ukungu ambao ulikuwa umefunika, vazi la kitambaa cheusi lilikuwa limefunika sifa yako njema, watu wasione pamoja kwamba unayo, na hata wanaojua wasithamini, kwa sababu kuna kitu kimefunika macho yao, wasione kitu cha thamani ulichobeba. Tarehe ya leo, napohubiri ujumbe huu asubuhi ya leo, Mungu atende muujiza na mafuta Roho Mtakatifu yaje aondoe ule ukungu, yaje aondoe ile tambaa la giza, liondoke juu ya sifa yako njema, yaanze kuonekana tena. Mungu atengeneze mazingira katika jina la Yesu, kama alivyotengeneza wakati Yusufu amesema nendeni mkanikumbuke kwa Farao, lakini watu wakaenda wakamsahau, kwa sababu kulikuwa na nguvu imefunika sifa njema ya Yusufu. Watu waliotendea mema, akiwaambia nendeni mimi mkanitaje mkanikumbuke, wakaenda wakamsahau. Lakini walisahau wanadamu, Mungu hakusahau. Na mimi niko hapa kukwambia, hawakuoni wanadamu, lakini Mungu anakuona. Hawakufahamu wanadamu, lakini Mungu anakufahamu. Hawajui ulicho nacho wanadamu, lakini Mungu aliyekuweka ndani mwako anakifahamu na anakiona, na tarehe ya kukifunua inakuja katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Siku ya Yusufu kitu kile kuonekana ilikuwa ni rahisi sana. Farao aliota ndoto isiyo na tafsiri, watu wakashindwa kuitafsiri. Ndipo mtu akakumbuka akasema, nimekumbuka makosa yangu, kuna mtu nilikuwa nimemsahau. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema nimekumbuka mtu ambaye miaka miwili mizima nilikuwa nimemsahau. Wala sio yeye aliyemkumbuka, ni Bwana aliyemkumbuka. Ni wakati wa Bwana ulifika, Bwana akamkumbuka. Na siku ya leo naamini wakati umefika, kuna mtu Bwana anamkumbuka kwa jina la Yesu. Na mimi natangaza kukumbukwa na Mungu tarehe ya leo katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kwa Biblia inasema Yefta akaenda akatangamana na mabaradhuri. Siku ya Bwana kumtambulisha kwamba ni shujaa, japo kwa waliojua walipuuza, akawaletea vita. Waamoni wakaja juu yao, wakagundua katikati yao hakuna mtu anaweza kukabiliana na wana wa Amoni, hakuna shujaa, hakuna mtu anaweza kuongoza vita. Wakakumbuka mtu waliyemfukuza ambaye anaishi kwenye vigeto na mabaradhuri, anaishi kwenye vibaraza vya nyumba, anaishi kwenye mitaa pamoja na mabaradhuri, anaishi kwenye vijumba vya wavuta bangi pamoja na mabaradhuri, lakini yeye havuti bangi, yeye anamcha Bwana pamoja, anajua nimeweka hapa na mazingira, yuko pale anajitunza, anatunza mbegu. Mabaradhuri wanafanya matendo ya kibaradhuri, yeye hatendi, lakini kwa sababu hakuna namna, anakaa mazingira hayo, anajulikana kama mmoja wao, lakini ndani mwake mbegu ya Mungu anaendelea kuitunza. Siku moja wakamtafuta, wamekutana vita ambayo hawana namna, wala hawana kiongozi wa vita. Wakakumbuka kuna mtu shujaa, tunamfahamu ni shujaa, tulimkataa ni shujaa, tulimfukuza ni shujaa, tulimwacha ni shujaa, tulimpuuza ni shujaa, twende tukamtafute. Wazee wa Gileadi wakaenda wakamtafuta, wakampata kule, wakamwambia tumekuja, mmekuja kufanya nini? Tumekuja kuomba tusaidie, kuna vita na hatuna mtu isipokuwa ni wewe. Mbona mlinifukuza? Zamu hii ndio maana tumekuja kuomba radhi. Jina la Yesu libarikiwe. Tumekuja kuomba radhi, hatuna mtu. Na akawaambia, akajua timing ya kimungu, akaambia kuanzia sasa hivi kama mwanirudisha kwetu, siji kuwa raia na kuja kuwa kichwa chenu. Mko tayari? Jina la Yesu libarikiwe. Siji kuwa raia wa kawaida, siji kuwa mtu tu. Nataka nikifika pale hakuna kudharauliwa tena, hakuna kutupwa tena, hakuna kuambia sina urithi tena, hakuna kuambiwa ni mwana haramu tena. Nikija matusi yote na makejeli yote nisiyasikie tena. Mnasikia? Wakasema tumesikia, na mbele za Bwana tunakuapia hautasikia tena mtu anakuita mwana haramu tena. Hakuna mtu atakuita tena mtu asiye na urithi tena. Hakuna mtu atakufukuza kwenye nyumba ya baba yako tena. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema kama ni hivyo nakuja. Kaenda, story mnaijua, akapigana vita akashinda, na kuanzia hapa akawa mwamuzi wa Israeli, akawa kiongozi wao kwa muda wote ambao alikuwa mwamuzi wa Israeli. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Najua ya kwamba asubuhi ya leo Mungu anahuisha mbegu ya kimungu ilikuwa imefunikwa. Mungu anaifunua kwa jina la Yesu. Mungu anaifanya itokeze kwa jina la Yesu. Mbegu ya kimungu ambayo adui aliificha isionekane, ikuinue leo.
Ulitamani watu wangekuinua ukashindwa. Leo mbegu ya kimungu ndani yako itakuinua katika jina la Yesu. Ulitegemea watu wakutangaze, walishindwa. Mbegu ya kimungu itakutangaza katika jina la Yesu. Utakwenda kuinuliwa na mbegu ya Mungu aliyoweka ndani ya maisha yako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Baba Mwenyezi, naye kutumikia na kusimama mbele zako, nimetoa matamko ya kinabii juu ya watu ambao nafsi zao ziliinama, walikataliwa wakajikataa, walifukuzwa wakafukuzika, walishushwa wakashuka. Baba Mtakatifu, nyakati za kuwainua, nyakati za kuwapandisha zinakuja na umekwisha kuzitangaza, kwa sababu kuna mbegu ya Mungu ambayo adui alificha isionekane. Leo ni saa na siku ya mbegu hiyo kutokeza katika jina la Yesu na kuwaletea mafanikio na kubadilisha historia zao. Nami nawabariki kwa tamko hili katika jina la Yesu. Amen. Amen.